Wazaramo wana msemo wao unaosema zilongwa mbali na zitendwa mbali, lakini kilichofanyika leo ndio zitendwa zenyewe. Kitendo cha serikali ya Tanzania na kampuni za Avic International na CCECC ya nchini China kusaini mkataba wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara za mzunguko jijini Dodoma inaashiria sasa rasmi safari ya utekelezaji wa mradi huu. Maana yake nini? Ni kwamba mradi huu unaanza sasa kutekelezwa. Hii ni miaka 5 ya kazi.
Sehemu ya kwanza kama nilivyosema yenye kilomita 52 itajengwa na huyo mkandarasi anaitwa CCECC wa China kwa gharama ya shilingi bilioni 100.84. Na wakati huo huo sehemu ya pili hii inayotoka Ihumwa Mtunduru hadi Nata kilomita 60 atajenga mkandarasi anaitwa Avic International kwa gharama ya shilingi bilioni 120.86. Hii ni bila ongezeko la bila VAT. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii inategemewa kukamilika baada ya miezi 36, na tunategemea anaweza kukamilisha mapema ya hapo, alimradi mambo yanayotufanya sisi kama serikali tuyatimize tuwe tumeyatimiza, likiwepo pia kulipa compensation au kulipa fidia kwa watu waliopo kwenye, kwa mujibu wa sheria, kwa watu waliopo kwenye mzunguko ambapo barabara hii itatoa.
Kuhusu suala la fidia, ziko bilioni 16, mwezi wa 8 tunazilipa. Tungeweza tukalipa mwezi wa 7, lakini huu ni mwanzo wa mwaka mpya wa fedha. Mara nyingi kuna taratibu nyingi, sio rahisi fedha zikatoka mwezi wa 7. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Mavunde kwamba wala usiwe na wasiwasi. Fidia sio mradi, mradi ni ujenzi wa barabara, lakini huwezi kujenga kabla hujalipa fidia. Na kwa sasa, kwa sababu mikataba imesainiwa leo, serikali lazima tutalipa haraka ili hawa makandarasi wasije wakatudai, kwa sababu tukiwachelewesha watatudai kwamba tumewachelewesha, na kwenye mkataba kuna vipengele vya adhabu, ukichelewesha kumpa eneo utamlipa fedha nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dodoma, kuna vikundi vilikuwa vinajitengeneza nikawa navifukuza ofisini, eti sisi ni kamati maalum kwa ajili ya fidia. Nikamwambia toka hapa, kwani mkuu wa wilaya hayupo?